Mkakati mkuu wa NASA Daktari David Ndii ameachiliwa kwa dhamana baada ya kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko kutoa agizo la maafisa wa polisi kufanya hivyo.
Afisi ya Keriako Tobiko yawataka polisi kumwachilia kwa dhamana mwanamikakati.
Mwanahabari wetu Stanley Mbichu yuko katika kituo cha polisi cha Pangani na anaungana nasi hivi sasa kwa njia moja kwa moja. Stanley, hujambo? Umeweza kumwona Daktari David Ndii, hali yake iko vipi?
Shukran sana Mashirima Kapombe. Kwa hakika sijapata kumuona David Ndii, lakini fikia tangu jana alipokamatwa na maafisa wa upelelezi na kuletwa hapa jijini Nairobi kutoka kule Mombasa. Mida ya mchana mchana alifanyia upelelezi katika kituo kikuu cha upelelezi na baadaye kuwasilishwa kotini, ambapo baadaye walifuatana kufululiza moja kwa moja baada ya agizo ya Keriako Tobiko kama ulivyo taja hapo awali. Na tulimtarajia, fununu zilikuwa zimetuarifu kwamba alitarajiwa katika maeneo ya kituo cha polisi cha Muthaiga, ila aliwasilishwa katika kituo cha polisi cha Pangani. Tulijaribu juhudi zetu kuweza kufikia tuone kama tutaweza kupata picha hizo akiwasilishwa, lakini baada ya kuzungumza na Otiende Omolo ambaye pamoja walikuwa wamefululiza na James Orengo, aliniarifu kwamba aliachiliwa kutoka kituo hiki ambacho kiko nyuma yangu kwa dhamana ya 10,000, ila hatujui kama amefunguliwa mashtaka ama bado. Mashirima.
Na sababu za kukamatwa kwake ambazo zimetolewa ni zipi?
Tuhuma ambazo pengine huenda akawa amekamatwa nazo ni uchochezi kwa umma, ila hatuwezi tukakamili, siwezi nikasema kwamba ni kwa hakika hayo ndio ambayo alikuwa anaendelea katika kituo kikuu cha upelelezi, bali hapo awali taarifa ziliarifu kwamba alishikwa kwa kuchochea umma na ndiposa akawasilishwa katika kituo kikuu cha upelelezi hapa jijini Nairobi cha CID ukipenda.
Naam, asante sana Stanley Mbichu hapo kutoka kituo cha polisi cha Pangani ambapo Daktari David Ndii, mwanamkakati mkuu wa NASA, ameachiliwa.